Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa habari za pepo na moto, aliulizwa habari hizo, lakini akajibu kwanza kuanzia habari ya peponi, vipi watu wataingia ndani ya janna? Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam anasema watu wataingia ndani ya janna kwa kutokana na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rehma ndiyo ambayo itawapelekea watu waingie ndani ya janna. Sasa watu ikitajwa rehma wanafikiria labda ndio hiyo kwamba mtu Mungu akuchague tu, kama anapiga kura achague tu bana. Na wengine ndo wamejiweka mayoo, labda ndo wamejipamba sura nzuri, wakaona mimi damu check bob, Mungu atanichagua tu kwenda peponi kwa sura yangu nilionayo mimi hanitoi peponi, mademu ananitaka peponi nsende. Bwana, unafikiri watu wanachaguliwa peponi kama unavyochaguliwa na mademu? Watakumaliza mademu wote duniani na pepo huipati. Watakuchagua hao mademu unawafikiria wote, watakuchagua na peponi huendi. Fanya maskhara nini? Lazima itumike rehma. Rehma ni nini? Rehma ndio ishatajwa kwamba ni rehma. Rehma kwanza mtu aitafute kwa kufanya matendo mazuri. Rehma kujipendekeza, amali zake Mwenyezi Mungu mtu huyo azikubali. Hiyo yote inakushanya rehma. Rehma matendo yake yafanye kama alivyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo yote ni rehma. Rehma maana yake kukubali toba ya ukweli mpaka mtu anakufa akikubali hasa kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Humo ndo zinavyotafutwa rehma bwana wewe. Unataka rehma ukakae pahala tu maskani upewe rehma, unafanya mchezo ni hiyo kazi tuajiriwi kwa kukaa tu hivi hivi, atafute kweli kweli. Aha, vijana sasa hivi, hebu angalia sasa hivi watu wana madiploma hapo maskani tu. Kama kuwa na cheti kizuri ndo kuajiriwa. Kakaa kitako tu hivi, mtu ana madiploma ana madigirii. Mimi naona sio diploma. Sasa hivi vijana ishakuwa majipu homa.